بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1441، katika darsa ya Sharh as-Sunna للإمام المزني الشافعي رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia قول يا المصنف رحمه الله تعالى baada ya kuanza na alhamdulillah ahqqu man dhukir wa aula man shukir wa alayhi uthni alwahid as-samad laysa lahu sahibatun wala walad jalla 'anil mathili fala shabiha lahu wala 'adil السميع البصير العليم الخبير المنيع الرفيع. فكي قول المصنف العليم الخبير. قوله العليم أي العلم الشامل المحيط بكل شيء، من علم iliyoenea ambayo imezunguka kila kitu, hakuna kinachotoka nje ya ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. فهو سبحانه وتعالى عالم بما كان وعالم بما سيكون. Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa yale yaliyokuwa, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi yale yatakayokuwa mbeleni, kama qala ta'ala ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Kwa hivyo ajue yale yatakayotokea kule mbele na yale yaliyojiri kule nyuma, yote ayajua Allah subhanahu wa ta'ala. وهو سبحانه وتعالى عالم بما لم يكن لو كان كيف يكون. Na Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika ni mjuzi yale ambayo hayajakuwa, lau kama yatakuwa yatakuwa vipi, bali na yale ambayo hayatakuwa, lau kama yatakuwa yatakuwa vipi. Kama qala subhanahu wa ta'ala walau ruddu la'adu lima nuhu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala sema lau kama kufar watatolewa motoni warejeshwe duniani, watarejelea yale waliokuwa wamekatazwa kuyafanya, watayafanya. Wa ilmuhu jalla jalaluhu lam yusbaq bijahlin, na ilmu yake Allah jalla fi ula haikutanguliwa na ujinga, bimaana hakuwa hajui kisha akajua, bali ilmu yake haina mwanzo wake. Wala yalhaquhu dha'fun wala naqsun, wala ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala haipatwi na udhaifu wala upungufu, wala ya'tarihi nisyanun, wala Allah subhanahu wa ta'ala ilmu yake hakupiti katikati kusahau. Sallallahu min fadli. Bikhilafi ilmi al-makhluq, kinyume na ilmu ya kiumbe, فإنه ناقص من وجوه عديدة. Ilmu ya kiumbe ina upungufu kwa wajhi mbalimbali nyingi tu. Tuchukulie kwa mfano Sema fa'ilmu al-makhluqi dhailun qalilun, namna yule kiumbe Allah atakavyompa ilmu, bado ilmu yake ni chache sana, ni ilmu nyembamba chache sana. Kama qala subhanahu wa ta'ala, wama utitum min al-ilmi illa qalila, hamkupewa katika ilmu isipokuwa chache. Kwa hata mtu akiwa na kiwango gani cha elimu hatoki njia hii aya, wama utitum min al-ilmi illa qalila, ile ilmu alionayo ihesabika ni chache sana. Wa masbuqun bijahlin, kadhalika ilmu ya mwanadamu na kiumbe imetanguliwa na ujinga, bimaana alikuwa mwanzo hajui kisha ndio akajua, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Allah amewatoa katika matumbo ya mama zenu hamna mnachokijua, wajinga, hamjui chochote mpaka mtafute ilmu. Innamal ilmu bitaallum, hakuna anayezaliwa yajua. Innamal ilmu bitaallum. Wayatarihi nisyanun, kadhalika ilmu ya kiumbe hupitiwa katikati yake na kusahau, huenda akasahau. Kama qala subhanahu wa ta'ala, walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya. Kwa hivyo ikiwa alisahau baba yao na pia kizazi chake tasahau. Wanadamu ni wenye kusahau, na Adam alayhi salatu wassalam ni mfano kuwa alisahau na wanadamu husahau. Wa masiruhu lilfanai, hiyo ilmu aliyopewa mwanadamu mwisho wake yaelekea kwenda kwisha, sababu kila akikaa umri mrefu zaidi huenda akapewa umri mrefu ile ilmu yake ikaisha. Kivipi? Kama qala subhanahu wa ta'ala, wa minkum man yuraddu ila ardhil umri likay la ya'lama ba'da ilmin shay'a. Ona, akapiswa mtu akawa haelewi chochote. Ushaona mtu alikuwa ni mwanachuoni, ilmu anayo, lakini kuna umri fulani akifika akazuiliwa kutokamana nini na kutoa fatwa na kiongozi. Kwa nini? Sababu ile umri aliyofika akawa atoa fatwa yule mwanachuoni hazieleweki, kumbe amefika umri ta'in fi sin jiddan, mpaka hajielewi kile anachokizungumza, hajielewi kile anachokizungumza. Kwa mfano wewe muone mtu ameishi miaka 120, si mingi ya miaka kwa umri wa umma waliopita, lakini ummati Muhammadu mtu akae miaka kama 120 130, ajielewa kweli? Utamkuta azungumza vitu havieleweki. Na si lazima awe mwana wa chuoni, hata mtu wa kawaida, si wasoma yeye vitu vya kawaida, wasoma vitu vya kawaida. Aweza kufika katika umri akasahau kama yeye watembea. Mjaona mtu mzima miguu yake iko salama, lakini amesahau kama yeye waweza kutembea, hatembei, yuarudi kama mtoto tena. Hili jambo latokea. Lakini subhanallah, mara nyingi utakuta wale waliosoma ilmu ya kisheria, mara nyingi, sisemi kila wakati, Allah huwahifadhia akili yao, wakabakia umri mrefu sana, akili yao yafanya kazi vizuri sana. Sheikh Ibn Baz rahimahullah alikufa na miaka 90 na akili yake iko salama kabisa, azungumza vizuri kabisa, aeleweka anachokizungumza. Sheikh Al-Albani rahimahullah amefariki akiwa na miaka 89, aeleweka vizuri anachokizungumza. Na wewe msikilize, azungumza vizuri kabisa. Allah amewahifadhi baadhi ya watu akili zao, na hili litapatikana ikiwa mtu atakuwa ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akamzidisha katika neema zake. Wa qawluhu al-khabir, hadha al-ism dalun ala sifati al-khibrati. Hili jina Ni dalili ya sifa ya khibra. Khibra nini? وهي علم الله عز وجل بدقائق الأمور وبواطن الأشياء. Ujuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kujua mambo ya ndani, mambo yaliyofichikamana kabisa, Allah yajua. Fala yaghibu anhu shay'un, hakuna chochote kinachofichikamana na Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi as-sudur. Watu wawili waweza kukaa hivi, kukapita kitu ambacho ni haram au kapita mwanamke ambaye ni haramu kuangalia, wazungumza hivi, yule mmoja akaangalia, kisha yule mwenzake asigundue na nsimama naye. Ile ni khainat al-a'yun, katika khiana inayofanya macho. Tizama hivi ajifanya haoni, kumbe atizama tu. Allah subhanahu wa ta'ala yuwajua, Allah yuwajua ile khiana iliyofanywa na ile macho, hata kama mtu hawezi kujua. Wama tukhfi sudur, na vile vilivyofichwa katika vifua Allah yuvijua. Hakuna yeyote anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala mtu asikudanganyeni kuwa ayajua mambo ya ghaib. Pia nikumbushe Sheikh Al-Albani rahimahullah, Allah yarhamu. Kuna bwana mmoja mushawidh adai kwa yeye ajua ilmu al-ghaib. Sheikh Al-Albani akamwambia, akaenda kwake pale kuonyesha watu kwa huyu ni mrongo. Akamwambia, mimi nataka kukuuliza swali. Akamwambia, swali gani? Uliza. Akamwambia, si ushashindwa, ungelikuwa unajua ghaibu ungeniambia nitakuuliza nini, lakini wewe hata swali hujui nitakuuliza nini. Kwa hivyo tayari mshaamini jamaa hajui ghaibu, muongo. Kama yuwajua angejua nitakumuuliza nini, sio? Bas hiwari kaisha kwa dakika moja, huyo akaenda zake. Na mwingine Sheikh Al-Albani alikuwa shujaa sana na watu kama hao. Asema yeye wahudhurisha roho za wale waliokufa, azileta alafu azungumza naye. Sheikh Al-Albani akaja paka pale akamwambia, ahdhir li ruha al-Imam al-Bukhari, hebu nihudhurishie roho ya Imam al-Bukhari, nitaka kumuona. Ile bwana akamwambia, wa madha turid min al-Imam al-Bukhari, unataka nini kwa Imam Bukhari? Sema nina maswali ya hadithi mengi sana yamenishinda, nataka kumuuliza. Imam Bukhari ni mwanachuoni mkubwa, nataka kumuuliza. Basi wajua, akamwambia, mimi nataka roho ya Imam Bukhari, nasikia wewe waleta roho za watu hapa, ilete hapa nizungumze naye. Alafu aje zungumze naye. Akamwambia, roho leo zinkusha, nafunga duka, zile ambazo zishatoka zishatoka, kwa hiyo wewe njoo kesho. Akamwambia, basi kesho naja, lakini ujue nani? Bukhari. Yule jamaa hakufungua tena lile duka, akakimbia, akajulikana ni muongo. Rahmatullah ala Sheikh Al-Albani. Almuhimu, hakuna anayejua ghaibi isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yaghibu anhu shay'un wala ya'zubu an ilmihi mithqalu dharratin, hakuna chochote kinachoponyoka katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata mfano wa mdudu chungu hakuna. Kama jaa fi wasiyati Luqman al-Hakim libnihi, ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin, iwe mfano wa tembe ya khardal, tembe ndogo kabisa. Na hiyo wanawavyuoni wengine wa tafsiri ni lile vumbi linaloonekana katika mpenyo wa jua kwenye tundu. Nafikiri ushaingia mahali kwenye giza kisha ukaona tundu hivi, huwa kuna kama vumbi la pita, sio uliona lile kile kitembe kile, iwe mfano wake kile kitembe kile, amali umeifanya. Fatakum fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi yati biha Allah, Allah ataileta, iwe ndani ya jiwe, iwe mbinguni, iwe ardhini, haifichikamani na Allah subhanahu wa ta'ala. فختم الآية باسمه الخبير إن الله لطيف خبير. هنا akamalizia na jina lake hili. والمنيع ليس من أسماء الله تعالى, si katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. ولم يسقه المصنف مساق الاسم, na mwandishi hapa hakutaja kuwa almani' ni jina la Allah, la.
Wa inma saqahu masaqa al-ikhbari, taja katika hali ya kumueleza Allah subhanahu wa ta'ala, si katika hali ya kumuita Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina hili. Kuna kitu umesahau? Naam, معنى المنيع. جزاك الله خير. قوله المنيع، معنى المنيع أي الذي لا ينال جنابه ولا يرد قضاؤه، ni yule ambaye hakuna anayeweza kurudisha lake au kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye hashindiki subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anapopitisha kadari yake hakuna anayeweza kuirudisha. Likamali quwwatihi, kwa ukamilifu wa nguvu zake hakuna anayeweza kumdhuru Allah subhanahu. Ya ibadi innakum lan tablughu dhurri fatadhurruni walan tablughu naf'i fatanfa'uni. Kama vile huwezi kufikia kumdhuru Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi kufikia kumnufaisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, ni mwenye nguvu juu ya waja wake subhanahu wa ta'ala. والمنيع ليس من أسماء الله عز وجل. المنيع سكت كما جينا الله عز وجل. ولم يسقه المصنف مساق الاسم، المصنف hapa hakuleta kuwa ni jina la, wa inma saqahu masaqa al-ikhbar. Hapa amemueleza Allah subhanahu wa ta'ala, na kumueleza Allah subhanahu wa ta'ala sema wa babul ikhbari awsa'u min babil asma'i was sifat. Mlango wa kumueleza ni nani Allah subhanahu wa ta'ala ni mkunjufu zaidi kuliko mlango wa majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kwa mfano, kwa lugha ya Kiswahili watu humueleza Allah kwa kusema nini? Mwenyezi Mungu. Je, yafaa kumuita Allah Mwenyezi Mungu? Haifai kumuita Allah Mwenyezi Mungu, lakini kumueleza yafaa, haina matatizo yote. Hatujasema kuwa katika majina ya Allah yani ni Mwenyezi Mungu, yani huwa Ar-Rahmanur Rahim, Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu asema hivyo, hakuna mtu asema maneno kama hayo. Hili hutumika katika kumweleza nani Allah Subhanahu wa ta'ala. Utapata watu yani wana haraka kukimbilia jambo akasema haram, haifai. La, hii ni babil ikhbar. Ama ikiwa mtu akusudia ni jina la Allah, hapo atakuwa ni makosa, sababu si jina la Allah Subhanahu wa ta'ala. Lakini kumweleza Allah Subhanahu wa ta'ala, naam. Na kila lugha wana jina humweleza nalo Allah Subhanahu wa ta'ala, si hawakusudii kuwa ni jina la Allah, wakusudia kumweleza Allah Subhanahu wa ta'ala, yani bab al-ikhbar. Na hapa kuna maneno mazuri Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala anavyoeleza hili jambo. Nimemwona mtu akimfanyia mwenzake raddi ndefu kuhusu hili Mwenyezi Mungu, ndefu ndefu ndefu. Siku moja kitambo niliona, sikumbuki nani alifanya kazi hiyo tena, akamfanyia raddi na nini na mambo marefu. La la la, masala sahla, masala sahla. Mwambie tu mtu ikiwa kusudia ni jina la Allah, la makosa, si jina la Allah. Lakini ikiwa kusudia kumweleza nani Allah Subhanahu wa ta'ala, basi waweza kumweleza kusema Mwenyezi Mungu, hakuna makosa katika hilo. Na msishangae haya ninayosema hivi, mtu katokea mtu sema haifai. Hasa akisema haifai, nitakuja kuwasomea maneno Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala pole pole, na nishawahi kuyasoma kama nakumbuka vizuri huko nyuma, niliwahi siku moja kuyasoma. Kwa hivyo babu al-ikhbar awsa'u min bab al-asma was-sifat. Qawluhu ar-rafi' ay alladhi lahu ar-rif'atu wal-'ulu, yule aliye juu, kama qala ta'ala rafi'u ad-darajat. Fallahu jalla jalaluhu lahu al-'ulu bikulli al-maani, Allah yuko juu kwa maana zote za kuwa juu. Ulu al-makani wadh-dhat, yuko juu yani bimaana yuko sehemu ya juu, wadhat na dhati yake iko juu, wa uluu alqadri walmanzila, na yuko juu kwa cheo chake, wa uluu alqahri walghalaba, na yuko juu kwa nguvu na ushindi.
Dalilu al-awwal, dalili ya kwanza ipi hiyo? Naam, ulu al-makan wa-dhat. Qawluhu azza wa jal yakhafuna rabbahum min fawqihim, wamuogopa Mola wao aliye juu yao, yani kwa juu yao aliye juu Allah subhanahu wa ta'ala. ودليل علوه قدرا قوله عز وجل وما قدر الله حق قدره. Hii ni dalili ya kuwa juu kwa cheo chake Allah subhanahu wa ta'ala. ودليل علوه قهرا قوله تعالى وهو القاهر فوق عباده. Hii ni dalili ya kuwa Allah ni mwenye nguvu juu ya waja wake. Kwa hiyo kwa maana zote hizi tatu Allah yuko juu. ونجد أن المصنف رحمه الله في هذه الجملة نفى عن الله سبحانه وتعالى أمورا. Tutapata kuwa mwandishi rahimahullah katika hii jumla amekanusha kwa Allah subhanahu wa ta'ala baadhi ya mambo. Faqala jalla 'anil mathil fala shabiha lahu wala adil. Thumma athbata lillahi subhanahu wa ta'ala umuran, amemtakasa mwanzo Allah kutokamana na kufanana na kuwa na mfano wake, kisha akathibitisha mambo. Faqala, akasema as-sami'u al-basir al-alim al-khabir al-mani'u ar-rafi'. Fajamaa baina an-nafi wal-ithbat, akakusanya hapa baina ya kukanusha na kuthibitisha, ala dhawi ma warada fi al-Qur'ani was-sunnah, kwa mwanga wa kile kilichokuja katika Qur'ani na Sunna. وهكذا منهج سلف هذه الأمة رحمهم الله في هذا الباب. Na huu ndio mfumo wa wale wema waliotangulia katika mlango huu. Yuthbituna lillahi subhanahu wa ta'ala min sifati al-kamali wal jalali ma athbatahu li nafsihi wa ma athbatahu lahu rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Salafu salih humthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala sifa za ukamilifu na utukufu alizojithibitishia yeye nafsi yake na zile alizomthibitishia mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wayanfuna anhu subhanahu wa ta'ala au wayanfuna anhu subhanahu wa ta'ala min an-naqa'is wal-uyub ma nafahu an nafsihi, na wakanusha kwa Allah subhanahu wa ta'ala upungufu na aibu ambazo Allah amejitakasa nazo nafsi yake. Wama nafahu anhu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, na kile ambacho mtume wake sallallahu alaihi wasallam amemtakasa nacho pia wao mtakasa nacho. Fala yujawizuna ma warada fil kitabi was sunna, salafu salih walikuwa hawatangulii zaidi ya kile kilichokuja katika Quran na Sunna. Kama qala al-Auza'i rahimahullah, al-Imam al-Auza'i yasema naduru ma'a sunnati haythu darat, tuzunguka na sunna pale inapozunguka. Ay yaduruna ma'a alkitabi was-sunnati nafyan wa ithbatan haythu dara, wazunguka pamoja na Qur'ani na Sunna kwa kukanusha na kuthibitisha pale ilipozunguka Qur'an na Sunna. Fama thabata bihima athbatuhu, kile kilichothibiti katika Qur'ani na Sunna na wao pia wakithibitisha. Wama nufiya fihima nafauhu, na kile kilichokanushwa katika Qur'ani na Sunna wao wakikanusha. La yatajawazuna alqur'ana wal hadith, hawajongi mbele wala hawasongei mbele zaidi ya Qur'ani na hadith. Kama qala al-Imam Ahmad rahimahullah, la yusafu Allah illa bima wasafa bihi nafsahu, hasifiwi Allah isipokuwa kwa sifa ambazo amejisifu nazo nafsi yake. Wa wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, na sifa alizosifiwa nazo na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. La natajawazu alqur'ana wal haditha, hatutangulie Qur'ani wala hadithi za mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa tubakia sisi kama ilivyokuja katika Qur'an, kama ilivyokuja katika Sunna, hatusongei mbele ya Qur'an wala mbele ya Sunna ya mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Kuanzia alin ala arshihi tutakuja kuzungumzia katika kikao Kitakachokuja insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.